Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 sabuni, zoa lotion, zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni.
Zoa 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 zoa.
Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Karibu katika kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Naitwa Dr. Elizabeth, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, ni malkia wa nguvu 2017, mchapakazi mbunifu na ni mama ambaye niliyethubutu. Nimethubutu nini? Kutengeneza vipodozi vya asili ambavyo leo vimenipelekea mimi kuitwa malkia wa nguvu. Lakini pia labda unajiuliza vipodozi hivi vinapatikana wapi? Vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, katika famasi zote, maduka ya Mangi Mangi. Kila duka sasa hivi unaweza kujipatia bidhaa hizi za asili za Grace. Lakini pia kiofisi tuko wapi? Tuko pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza, na pia tunapatikana pale City Mall, gorofa ya kwanza. Jengo hili liko pale makutano ya Morogoro Road na Bibi Titi. Tunakwenda break fupi, alafu tukirudi tutakujuza leo Grace na Asili Yangu ina nini ambacho imekuandalia. Lakini pia kabla sijatoka hapa, hebu chukua hata simu yako, mpigie mmoja, wawili, watatu. Najua una marafiki, najua una ndugu zako, wapigie simu waambie kipindi cha Grace tayari kipo hewani. Tupate break fupi.
Siku zote vizuri vinaungana na kuwa kitu kimoja. Ndiyo maana Grace Product na City Mall wanakuletea mahitaji mbalimbali kwenye mall yao. Jipatie perfume za kisasa, vyakula vya kila aina, kahawa mbalimbali, sehemu ya kuchezea watoto yani kids play zone, computers and services centers, jewels, Maisha Supermarket kwa ajili ya mahitaji yote, gym ya kisasa kwa ajili ya mazoezi, home furnitures zenye ubora wa hali ya juu. Huku pia utajipatia bidhaa zote za Grace Product kwa ajili ya utanashati wa ngozi yako na nywele zako, kuanzia Grace Avocado Hair and Body Gardener, Grace Organic Lotion, Grace Honey, Grace Zoa Zoa Soap. Ukiingia City Mall utajipatia mahitaji yote na pia utaondoka ukiwa mtanashati na Grace Product. City Mall wanapatikana Mnazi Mmoja, barabara Bibi Titi na Morogoro Road. Grace Zoa Zoa ndo habari ya mjini.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Nilikwambia tukirudi nitakwambia Grace na Asili Yangu leo ina nini nimekuandalia. Niko na si mgeni bali ni mwenyeji, lakini mwenyeji huyu acha kabisa, mimi nimefurahia kwanza amerudi tu afu nikamdaka. Unataka umjue? Aha, karibu.
Dokta, acha vurugu bwana.
Hapana, sio vurugu, ni kwa neema tu, kwa neema.
Umejaliwa mdomo, acha vurugu. Twende taratibu, kwa taratibu.
Ndio maana naitwa Malkia Nguvu.
Sawa wala ai.
Unafikiri Malkia Nguvu ni hivi hivi tu?
Hii sasa.
Domo likiwa zege utaitwa Malkia Nguvu?
Hii shida sasa.
Usipothubutu kufanya vitu utaitwa Malkia Nguvu? Kwa hiyo vyote vimejumuishwa, ndio maana nikaitwa Malkia wa Nguvu.
Shida sasa. Wa nguvu.
Yes, karibu.
Hongera sana. Nilipokuwa huko kwenye nchi za watu huko nikasikia umepata alama kutoka TBS. Ni ya kipotezi gani? Ni ipi hiyo? Shampoo. Ah! Nikasikia bwana, nikasema ah, hii imekuwaje tena mpya hii nzuri hili. Hongera kwanza. Ilikuwaje kuwaje? Hebu nipe kidogo mchakato ilikuwaje? Hivi huwa inakuwaga ni rahisi? Okay, mimi huwa sielewi.
Sikiliza nikwambie.
Huwa inachukua muda ama kuna process inakuwaje kuwaje?
Of course hakuna rahisi.
Ehe.
Na kitu chochote kipata kwa urahisi, siku kikibuma uko mbele, kwa sababu likipata tu kirahisi rahisi, unaweza kujikuta ndio umeishia hapo.
Mhm. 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 Ndio.
Changamoto zilikuwepo, nimeshaenda na feli, naenda na feli, lakini mimi nawapenda sana.
Haiwezekani.
Yes, nawapenda sana.
Kuliko unaenda saa nyingine wanakwambia ah, bado.
Ya, kuna vitu vingine unakuta unajua wanachotaka wao ni pH balance.
Ehe.
Sasa hapo naweza kujikuta naongea masuala ya kitaalamu ambayo watu wanaweza wasinielewe.
Hayo siyahitaji mimi. Ehe, ehe, ehe.
Lakini katika unajua wao wanachotafuta ni kitu bora.
Okay. So bora yani ah, ah.
Sio bora bidhaa. Natakiwa iwe bidhaa bora.
Bora.
Sawa.
Ehe.
Kwa hiyo nikawa naenda narudi, wanakuja, tunaweka sawa, tunaweka hivi, tunaweka hivi.
Mm.
Mimi nawapenda TBS. Unajua mimi mwanzo mimi nilikuwa nawaogopa sana.
Okay.
Nilikuwa nikisikia neno TBS, nikisikia neno TFDA.
Mhm. Eh, eh.
Lakini kumbe watu wanaogopa tu bure.
Mhm. Mm.
Lakini hawa watu ni watu ambao wanatusaidia sana kuhakikisha bidhaa zetu zinakuwa kwenye viwango.
Okay.
Ni kwamba hata mtu akitumia hawezi akapata matatizo yoyote, hawezi akapata madhara yoyote.
Mhm. Mm.
Sasa akipata na mimi nimepata nani hii kweli sitakuwa sio?
Mm. Unajua nimekuuliza hivi kwa sababu najua kuna Mtanzania mwingine labda anafanya kitu kingine huko chochote kile, kwa sababu alama, ukipata alama kama hii inakupa utambulisho kwamba mimi bidhaa yangu ina ubora ambao ninaweza nikaiuza kokote duniani. Niko sahihi kwenye hilo eh?
Kabisa kabisa.
Ndio maana nikataka nijue huwa inachukua muda kiasi gani.
No, it depends na we mwenyewe. Sasa inategemea. Kwanza unajua kitu cha kwanza unahitaji kuona mazingira.
Ndio?
Mazingira yamekaaje?
Ah, okay, sawa.
Umeona? Je, katika utengenezaji wako unaotengeneza, kwanza wanachotaka kwanza uwe na sehemu ya uzalishaji.
Umezingatia sheria zao. Okay, okay.
Sawa? Sio bidhaa unazalisha hapo hapo alafu unaitunza hapo hapo.
I, I,
Uwe na sehemu ya uzalishaji, uwe na sehemu bidhaa imeshakuwa tayari, iwe na store ambapo inaenda kupakiwa, na hiyo sehemu lazima wazingatie kuwe na joto fulani, ili kwa sababu bidhaa nayo ikipata joto fulani, joto likizidi au likipungua, kunakuwa na shida fulani.
du, e. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo kuna kitu fulani sasa naweza sasa wewe unataka mimi niongee kila kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wameviangalia. Kwa hiyo mimi nikafika mahali nimekizi viwango na bidhaa imekuwa bora. Na ndio maana umeona leo kama unavyomuona hapo mkurugenzi profesa aliweza kufurahia mimi kuweza kupata hii bidhaa, na aliweza kufurahia pia mimi kuitwa Malkia wa Nguvu.
Yeah, yeah. Ongera sana.
Yeah.
Kimsingi wa Tanzania hii ni bidhaa ambayo sasa iko madukani kote, yani ukitembea Tanzania kote unaweza ukaipata bidhaa hii kwa uzuri kabisa. Ni shampoo ambayo imepata kibali kutoka TB. Naomba malizia basi TBS.
TBS.
Kwa sasa hivi tunaringa wana Grace kwamba tuna shampoo ambayo mtu yeyote anaweza akaitumia. Na hii mimi unajua kitu kinachonifurahisha kwa hii shampoo ni portable. Yaani hii shampoo mimi nikiichukua, ngoja nikuonyeshe tu mfano. Nikichukua nikiingiza hapa, nani anajua nimebeba shampoo?
Amna.
Oh, sio kama unanielewa vizuri. Alafu kama mimi uniachie hivi.
Hiyo chukua. Wala usirudishe hapo. Siku nyingine hapo. Yeah, chukua.
Basi sawa. Nashukuru sana dokta. Kwa hiyo hii ni shampoo ambayo ni portable, mtu yote ambaye anaweza akatembea nayo kwenye gari. Kwa mfano kwa watu ambao wanasafiri, hasa nazungumzia wakina mama, wadada, wakaka, wababa. Haina, yani unajua ni kadogo afu nimependa ni kachupa chake kazuri yani. Sio kama unanielewa dokta.
Ya, hii unajua zipo nani, kuna hii robo lita ambayo hii unaweza ukaiweka kwenye pochi ukatembea nayo.
Yani Yani sio maana kwamba hapo ulicheza.
Kuna lita 1 ambayo kesho kutwa itegemee inaingia duka, inaingia sokoni.
Ya shampoo lita 1.
Kuna lita 5, yes. Lita 1.
Hii ni robo lita.
Yaani ndani ya wiki moja tayari lita 1 itakuwa na imeshaingia nani sokoni, ila tuna lita 5 ambayo ipo siku nyingi tu sokoni.
Okay.
Ya, unajua wateja wangu wengi wamelia, unajua nahitaji na lita 1, sio kila mmoja anaweza kununua lita 5 kwa ajili ya saruni.
Yeah, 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 yeah.
Kuna watu wengine ndio wameanza saruni. Kwa hiyo mimi unajua wanapenda kusikiliza wadau wangu. Kwa hiyo changamoto siku zote inapotokea mtu anataka tufanye 1 2 3, mimi huwa napenda sana kuwasikiza wadau. Kwa hiyo nataka nikwambie we mwenye saruni ambao unanisikia sasa hivi, hata wale kwenye majumbani, kuna wengine hawataki vidogo hivi, nataka hata lita 1.
Ah, mimi bwana.
Tayari lita 1 kuanzia wiki ijayo itakuwa iko sokoni. Lakini pia shampoo hii ni nzuri pia, unaweza kuitumia sio kusafishia tu nywele. Unaweza pia kuitumia hata kwa kuogea. Unaweza pia kuitumia hata kwa kunawia mikono.
Hey.
Yes. Kwa mfano kuna watu ambao wana dispenser zao nyumbani, badala ya kununua zile, na unaweza kununua hata shampoo ya lita 5 ukawa unamimina mle kwenye kale kadude kako kale kakunawia mikono, kwa sababu hii unanawia pia mikono.
Okay. Ehe, ehe.
Unajua watu wengine wanasemaga hivi, watu wengine wanaongea kwamba sasa hii shampoo utanawiaje mikono? Lakini kumbuka kwamba Ngozi ambayo unaitumia ya kichwani, kwani ina tofauti Jimmy?
Mhm.
Naona uko busy sana na kusoma, utasoma, utasoma tu.
Ah, no, nilikuwa nasoma hapa, nasema usafisha nywele, uhifadhi nywele zako zisikatike, ziwe laini, kung'ara wakati wote. Hili ndio nilikuwa naliangalia.
Yes.
Ehe.
Sasa mimi hiki kitu nataka nikuambie kwamba mimi sifanye tu biashara. Yaani kuna mtu mwingine sema, hiyo ni biashara, mimi sifanye biashara tu.
Mm. Mm.
Mimi nahitaji kukusaidia kwa sababu hii nayo naweza nikasema ni 3 in 1.
Mm.
Hapo ilikuwa ni 2 in 1, tuseme 4 in 1 kwa sababu hii unaweza pia ukaogea mule.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Unaweza pia ukaitumia kwa kunawia mikono, wageni wako unaweka hapo mezani, watu wananawia mikono.
Mm. Kwa kuna hiyo mikono. Okay, okay.
Kwa hiyo hii shampoo si shampoo tu kama shampoo peke yake, yaani inafanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Okay.
Kama unavyojua, unajua mimi ni watu wa 10 in 1, 2 in.
Yaani hapa ningekuwa na maneno yetu, ya maneno yetu yale tutasema double impact. Yaani hii hatari sana.
Yes, yes,
Yaani inaweza kafanya vitu zaidi ya vile unavyofikiria.
yes.
Okay, ni jambo jema, nikupeni Grace hongera kwanza.
Nashukuru sana,
Hongereni sana, mmepambana kimsingi na nadhani bado tuna uhitaji mkubwa sana.
asante.
Tunahitaji sana sana Grace iweze kufika mbali. Leo unaona shampoo, labda kesho kutwa tunaweza tukakaa hivi tukasikia kuna kitu kikubwa kinakuja. Mwe mnatuambia mapema sisi wadau wa hivi vipodozi viko vingi eh?
Vipo vingi vinakuja, vipo vingi vinakuja, lakini naenda hatua kwa hatua, siwezi kutoa vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu unajua ukitoa vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa mfano ningeanza tu kutengeneza vipodozi vyote hivi kwa wakati mmoja hivi, sasa unamshauri mtu kipi au kipi?
Okay, ili tuweze taratibu. Mm.
Unajua watu wengi hawajui. Yaani leo mtu anataka kutengeneza kitu, anataka atengeneze vitu 10, wakati hiyo product yako kwanza bado hujaitambulisha, watu hawajawahi kuitumia, hawaijui, lakini wewe unamwambia natengeneza lotion, natengeneza mafuta, natengeneza shampoo, na kitu ambacho hakijulikani kabisa.
Mhm. Mhm. Mm, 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 mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nataka nikwambie mjasiriamali ambaye unaanza, anza kwanza na kimoja.
Okay.
Kila kitu cha kimoja kwanza kipendwe.
Mm. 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 Mm.
Kama mimi nilivyoanza kutengeneza hii ikapendwa.
Yeah.
Kwa hiyo ilipopendwa ndio ikaanza sasa kuzalisha vitu vingine.
Mm.
Na ndio maana kila siku naenda natengeneza hiki, natengeneza hiki kipendwa, natengeneza. Kwa hiyo hata ukileta kipodozi kingine, yani ukizalisha product nyingine mpya, ile mpya inabebwa na wale wa zamani.
Okay. Okay.
Sijui kama ushanisoma.
Ah, nimeshakusoma hapa, nimekusha kufahamu vizuri sana.
Yeah.
Okay, hili ni jambo jema na nimefurahi kusikia hilo. Kwa hiyo niendelee tu kusema hongereni, lakini pia kuna kitu kimoja ambacho nataka kukizungumza leo mama, lakini hii ni kwa faida ya Watanzania.
Ndio. Yeah.
Mimi sijui, lakini natamani sana kama watu wangejua faida ya kutumia hivi vipodozi vya asili. Sijui. Kwa sehemu yangu chache tu ambayo nimezunguka, nimeona kwa baadhi ya mikoani, sijui, unajua zamani huko zamani wazazi wetu
Za hapo zamani za kale palikuwepo na wazazi wetu.
wazazi wetu walikuwa wanatumia, wanasema magome, sijui ya nini, kutumia kama sabuni. Nimeona sijui
Paka mipapai wakati ule sabuni zilikuwa zimeadimika. Yeah.
sijui kama naelewa vizuri eh. Leo nikakaa nikatafakari, nikasema Grace Product hizi bidhaa zote hapa ni za asili.
Of course.
Hakuna kemikali ya yoyote ambayo inatoka nje. Sasa nikajiuliza nikasema hivi, sasa kama kweli tunaona madhara ambayo kimsingi yanaweza kumkuta mtu ambaye yuko kijijini, ambaye huyo wa kijijini, unajua siku hizi bwana ni utandawazi, tusichukulie kwamba sisi tuko hapa Dar es Salaam. Kuna watu wako vijijini, kuna watu wako mikoani wanatazama kipindi hiki, wanataka kupata elimu ya faida ya kutumia hivi vipodozi vya asili, kwa sababu nilichogundua hivi vipodozi vingine ambavyo serikali inapiga marufuku ndio hivyo unavikuta huko kijijini. Lakini sasa nikajiuliza, mbona kijijini tulikuwa tunatumia zamani mipapai? Mbona tulikuwa tunatumia zile sabuni za zamani zile, mimi nakumbuka unakatiwa kipande. Sijui kama unakumbuka mama, ndugu yangu.
Vizuri sana.
Leo tunaweza kumwambia nini mtu mama yule ambaye yuko kijijini? Mimi namlenga mtu ambaye yuko kijijini kwa sababu nimetoka mikoani kidogo. Yaani nimeona yani watu kama tumejisahau hivi. Unaweza kumwambia nini mama mtu ambaye yuko kijijini, faida tu hakumbuke kurudi huku tulikotoka sisi?
Ya, na ndio maana unaona kwamba Jimmy, mimi kila siku huwa najitahidi sana kutoa mifano yangu mimi binafsi, kwa sababu mimi mwenyewe nilitumia vipodozi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo najua madhara, najua maumivu mtu ambaye anayapata.
Mm.
Yamkini wengine wanajua, lakini anakuwa tu anaufanya tu moyo mgumu.
Mhm.
Lakini mimi nataka nikwambie kwamba kipodozi kiambato sumu sio kipodozi salama hata kidogo, kwa sababu kwanza ni kipodozi ambacho hakiishii kukuumiza wewe tu mtumiaji, bali kinaenda kuumiza mpaka vizazi vyetu vinavyotufuata huko nyuma.
Mm. Okay. Kabisa.
Niliweza kuongea na dokta, nikawa nataka kujua
Mm. Ehe.
kwa nini watoto sasa hivi wengi wanazaliwa watoto wa ajabu. Watoto wengine wanazaliwa vichwa vikubwa. Mbona hivi vitu zamani vilikuwa havipo?
Havi, mimi ndo najiuliza
Kwa nini sasa hivi hivi vitu vimejitokeza, viko kwa wingi sana?
kwa wingi.
Na hata watoto sasa hivi wengine wakizaliwa, mimi niliweza kuona hata watoto wa ndugu zangu wengine ambao wamezaliwa, mtoto anazaliwa kama ngozi kama mzee.
Mm. Haiwezekani.
I swear to God.
Mm.
Niliangalia nikaogopa.
Mm, mm, mm.
Nikasema au ndio amezaliwa na haya mambo ambayo, haya magonjwa ambayo yako hapa sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikakuta kwamba sio kweli, kumbe ni vipodozi vinaenda kumuumiza yule mtoto, na yule mtoto anaanza kuumia wakati unatumia vipodozi, wakati uumbaji wa mtoto unapofanyika.
Mm. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Okay. Okay. Mm.
Kwa sababu kumbuka, huyu mama leo, mama kama mimi mwenyewe nilimuumiza mtoto wangu.
Ah. Mm.
Unajua mimi sionagi haya kusema. Wanasema mficha uchi azai.
Azai.
Mimi wanasema nataka nikuambie na wewe usikie.
Eh.
Unaweza ukafikiri nimekaa tu hapa kwa sababu kuna watu wengine wanasema unauza sura. Mimi siuzi sura, nataka nikwambie.
Mm. Mm, mm.
Siko hapa kuuza sura wala siko hapa kukuwafanya wewe eti wewe unaniangalia mimi kila siku.
Mm.
No way.
Mm.
Kama una mawazo hayo naomba uyaondoe, tena yaondoe kabisa.
Mm.
Nimefanya hivi kwa makusudi mazima, kwa sababu kama hivi hapa nilipokuwa naongea kwamba wakati wa uumbaji wa mtoto, mtoto anakula chakula kupitia damu ya mama.
Mm. Mhm. Tumboni la mama.
Si unaona ule nini ule ile iliyoungana na mama, ndio mtoto anatumia hiyo.
Eh, nafahamu.
Japo mimi sio dokta, ila nilijaribu kumuuliza dokta akajaribu kunifafanua.
Nafahamu. Mm.
Kwa hiyo kwa uelewa wangu ambao niliukamata ndio huu nataka na wewe leo nikuambie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati ule wa uumbaji tunatakiwa kuwa makini sana, kipodozi unachokipaka na vyakula pia unavyokula.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukikosea pale, ndio unakuta wakati mwingine mtoto kwa sababu ya yale masumu, unapopaka vile vipodozi kwenye ngozi, sawa, ile ngozi ile sumu inaingia kwenye layer ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, inaingia mpaka kwenye damu, according to doctor, sio mimi, doctor.
Mm. Mm. Du. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile sumu zinaenda kumuaffect mtoto. Kwa hiyo mtoto anashindwa kupata uumbaji mzuri ambao ulio salama kwa sababu ya masumu ambayo tunamuingizia mtoto.
Mm. Ya masumu ambayo amemuingizia.
Ndio maana unakuta ni kama nilivyosema, mtoto anakuwa wakati mwingine ngozi amezaliwa, yani inakuwa kama hapa, kama brown.
Yaani uelewi.
Mimi nishaona mtoto wa namna hiyo, nishaona anakuwa kama brown hivi, lakini lingozi liko kama, mimi siwezi kuelezea na hata sijui nielezeje.
Eh, eh, eh. Eh. Eh, eh. Eh.
Kwa hiyo tuache kutumia vipodozi vya mbato sumu, tunawaumiza watoto.
Mm. Mm.
Nikitoa mfano kwa mtoto wangu mimi kama mimi ambaye anaitwa Grace, nilikuwa natumia wakati huo nafanya uumbaji wa yule mtoto, nilikuwa niko kwenye vipodozi vya mbato sumu, tena nilikuwa navitumia kweli kweli, nilikuwa mweupe kweli kweli.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Ehe.
Lakini nilivyomzaa yule mtoto, yule mtoto na yeye alikuwa wa ajabu fulani kwenye ngozi.
Ehe. Mm. Mm. Huyo ni mwanao.
Kwanza ngozi mwanangu mwenyewe, hata ngozi yake ilikuwa pia haisikii mafuta, hata ukipaka haisikii mafuta.
Ehe. Okay.
Mwaka gani huo? Mwaka 2002.
Eh.
Ngozi haisikii mafuta, paka mafuta ya nazi, yani mtoto ndio kwanza ngozi na kakamaa.
Mm-mm.
Alafu baada ya miezi mitatu minne mtoto nilivyomzaa kwanza alikuwa na fungus pia mdomoni.
Mm. Hem, ngoja kwanza. Yaani hapa natamani mtazamaji ambaye anakutazama akusikie kwa uzuri. Unajua unasema mimi kwangu unavyosema ni kama unanigusa. Yaani mimi kwangu unaona kama ni testimony, unanigusa. Sijui kama mtazamaji anafeel hiki ambacho unakisema kwa faida yake. Ingekuwa imemtokea mtu mwingine akasema, ah, dokta anamuelezea mtu mwingine, hiyo itakuwa ni hadithi. Lakini unaniambia kitu reality cha mtoto wako ambaye umemzaa wewe.
Kabisa niliyemzaa mimi.
Hebu endelea hapo. Ehe.
Kwa hiyo mtoto alikuwa na fungus. Hivi ufikie mtoto unamzaa eti anakuwa na fungus mdomoni.
Ehe.
Kwa hiyo alikuwa na utando mweupe mdomoni.
Mdomoni humu.
Mpaka mwenyewe nilikuwa simtamani, sasa ina hiki tena nini?
Mm. Mm.
Alafu ulimi ule.
Mm.
Yaani mpaka mtoto akinyonya maziwa hivi unamuona kabisa anapata shida. Kwa hiyo nilijaribu kwenda hospitali wakanipa dawa ya matone.
Mm.
Kuna dawa fulani ya matone.
Mhm. Mhm.
Yaani kwa ajili ya kutoa nani, kwa sababu anasema hata mtoto akinyonya anaumia.
Yeah.
Lakini sasa wakati huo mtoto fine amezaliwa na fangasi, ana maumivu makali, ngozi yenyewe haieleweki eleweki.
Mhm.
Lakini kumbuka hapo hapo mimi natumia vipodozi vya mbato sumu, najipaka kwenye ngozi, lakini sikumbuki pia kwamba hapa mtoto ananyonya.
Du. Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Ah, kwa sababu anajipaka mwili mzima.
Mwili mzima hakuna mwanamke anajipaka kipodozi kiambato sumu nusu, hayupo na hata kaa wewe.
Ah, wanaume peke yetu ndio tunapakaga hivyo.
Tunapaka mpaka kwenye
Wanaume tunapigaga sura, tunapiga na hapa, sura, tunaitaga passport size tu.
lakini mwanamke kila mara atahakikisha kile kibozo kimepita.
Mm.
Sasa nachukua yale maziwa, lile chuchu langu namnyonyesha mtoto.
Mm.
Yaani sikuwa na ufahamu huo.
Ya Rabbi nafsi.
Naongea ukweli kutoka moyo, kwa sababu ningekuwa na ufahamu huo nisingekuwa napaka hapa.
I say.
Sijui kama unanielewa.
Ehe.
Kwa hiyo namnyonyesha tena mtoto. Kwa hiyo bado huyu huyu Grace bado nazidi kumuumiza.
Grace huyo?
Alafu sasa kwa tosi nimejipaka pia vipodozi. Unajua wakati mwingine sisi wakina mama tukishakuwa tumezaa, mara nyingi unakuta ukiwa chumbani kwako hata nguo uvai, labda umevaa tu kanga, lakini humo si kuna kile kipodozi.
Eh. Ndio. Eh. Eh.
Hii shingo hii, si huu mkono unaenda ukaa kwenye shingo ya mtoto wakati umemshika hivi. Kwa hiyo kile kipodozi nacho lazima kitampata mtoto.
Ah, kitampata mtoto.
Kwa hiyo mtoto wangu alikuwa anakakamaa sana pia kwenye shingo.
Mm. Mm. Mm.
Sawa eh?
Mhm.
Anakakamaa, anakuwa kama magamba meusi hivi.
Mm.
Mimi nikaa sielewi ni nini Shostito.
Mm.
Kwa hiyo mtoto wangu alienda kwa staili hiyo mpaka hapo nilipokuja kuacha vipodozi vya mbato sumu.
Du.
Kwa hiyo hiyo nimeonyesha tu ni madhara gani ya vipodozi vya mbato sumu ambavyo unaweza kumuumiza mtoto wako aliyoko tumboni.
Ili mm. Mm.
Achana na hiyo tu, pia hata nyinyi wakina baba. Kuna sio watoto tu wananyonya maziwa.
Mm.
Kuna baba mmoja siku moja akasema, mama umeongelea tu swala la watoto, hata kuna wakina baba wengine wananyonya maziwa wakina mama. Kwa hiyo na wao pia nao wanapata madhara hayo.
Mm. Yeah, obvious.
Kwa hiyo unakuta na baba naye wakati mwingine ananyonya.
Obvious.
Licha ya hapo, sasa hivi ukiangalia masuala ya wanaume, mambo yanakuwa sio salama sana.
Mm. Mm.
Kila mtu anakuambia mimi nashangaa, na wengi wananipigia simu, mama, mimi mwenzangu na shida, yani sina nguvu vizuri za kiume.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia nikamuuliza dokta, katika hiyo hivi vipodozi navyo vinachangia? Akasema ya vinachangia, kwa sababu unapokutana na baba, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, mama anapopaka kipodozi kiambato sumu anapaka kila sehemu.
Inachangia. Do.
Sasa unakuta wakati huo ndo wakati huo umepaka, labda ndo umekutana tena na baba, kwa hiyo vile vipodozi vinaingia mle. Nafikiri unanielewa nini naongea.
Mwanawani mwanawani.
Kwa hiyo wakina mama tuache vipodozi vya mbato sumu.
Hey, kama najiona hivi. Hii, shida sasa.
Tunaumia kwanza sisi wenyewe ngozi zetu.
Mm. Mm.
Wanaume sasa hivi wanakuwa watupendi kwa sababu tunazeeka kabla ya wakati, nywele nazo zinanyonyoka kabla ya wakati, ngozi inakuwa mzee kabla ya wakati.
Mm. Mm. Mm.
Tunamuumiza baba pia, tunaumiza na vizazi vyetu.
Mm.
Hivi kwani tulipoolewa, sawa, si tuliolewa na hizi ngozi?
Mhm.
Kwani mwanaume alishasema hii ngozi yako akupendi? Kwa sababu kama angekuwa anataka mwanamke mweupe angekwenda kumtafuta mwanamke mweupe, asingekuoa.
Mm.
Kwa hiyo tulinde ngozi zetu za asili, kwa sababu tunapoenda sasa hivi, namshukuru Mungu kutokana na kupitia kipindi cha Grace na Asili Yangu Anko Jimmy, watu wengi wameanza kufunguka.
Mm. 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 Mm.
Nakushukuru sana wewe ambaye umeweza kusikiliza kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, na najua umejifunza mengi na umechukua hatua. Hasa wewe mama, acha kumuumiza mtoto wako, acha kujiumiza wewe mwenyewe, acha kumuumiza baba, kwa sababu wakati mwingine unaweza kujikuta kwamba unahitaji kwenda kujifungua yule mtoto na umeshatumia vipodozi vya mbato sumu, umeshaumia sana, na waweza ukakuta kwamba badala ya mtoto kupita katika njia ya kawaida ukajikuta umefanyiwa upasuaji, na katika kufanyiwa upasuaji kule kwenye vyumba vya upasuaji wanalalamika kwa sababu unakuta hata ushonaji wake ngozi imeshakuwa chapa chapa kama papai.
Mm. Mm. Ehe. Eh.
Kwa kila akishika ngozi haishikiki, alafu matokeo yake wanaanza kulaumu, oh, hawakunishona vizuri, mara kidonda kinaanza kutoa usaha.
Mm. Mm.
Dokta kunishona vizuri. Sio kweli, tatizo ni wewe. Achana na vipodozi vya mbato sumu, baki kuwa wasiri zaidi, upendeze kama mimi. Jimmy, una la mwisho? Juzi nilikuona umeenda huko, una lipi la mwisho la kutuambia nini huko kilikupeleka na umerudije?
Tuyaache tu dokta, ya huko yalikuwa ni mazuri, namshukuru Mungu nimerudi salama. Kiukweli wenzetu hawajichubui, yani wenzetu hawajichubui, ngozi yao ndio zile zile za asili, wana kacha yao. Lakini ujumbe ambao nataka niwape Watanzania wote ambao kimsingi wanatazama kipindi hichi kwamba tuache kujichubua, tulinde Uafrika wetu.
Yes.
Yeah.
Asante sana kwa kunipa muda wako wa kuweza kusikiliza kipindi cha Grace na Asili Yangu. Najua umejifunza mengi, na najua pia kwa yule ambaye hajasikia, kama una ndugu yako ambaye anapitia katika changamoto hii ya vipodozi vya mbato sumu, ninajua una kitu cha kwenda kumwambia kwamba vipodozi vya mbato sumu si vipodozi salama, bali mbadala wake upo. Vipo vipodozi vya asili vilivyotengenezwa kwa mazao ya nyuki ambavyo vinaitwa vipodozi vya Grace. Ulikuwa nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Pia ni malkia wa nguvu, chapakazi, mbunifu. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na
Uncle Jimmy James Temu.
umebarikiwa sana. Tukutane tena siku nyingine na wakati kama huu. Bye.
Wiki ijayo katika Grace na Asili Yangu.
Watanzania tukumbuke vitu vya asili ukivitumia ni vizuri kwa ngozi yako na haviharibu kabisa nature ya ngozi yako kama mimi ninavyotumia. Watanzania tunatakiwa tu support products ambazo zinatengenezwa kwa bidhaa za ndani ili tu kuwainua Watanzania wengine na pia kuinua uchumi wa nchi.
Kwenye maduka.